Taramana mayanda Jerika paria mandele kozeketelia dadadaba Marepaliso tarabayanda Ekatarabadabadabadabadaba Mashali parianta Rikabarabashanda na makatarababa Mande korabashande katoriamanda Lezobratamaye kato Azeketelia maseperialaba. You are Almighty God. Wewe ni Mungu mwenye uwezo wote. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Bwana, hakuna wa kupimwa uwezo na wewe, hakuna wa kupimwa nguvu na wewe, hakuna anayeweza kufanya unayeweza kufanya. Hakuna, hayupo, hayupo duniani wala mbinguni wala chini ya nchi. Uweza wako ni wa ajabu, nguvu zako ni za ajabu. You are so mighty, O Lord. Tunakuadhimisha tena majira haya, tunakutukuza tena Mungu usiyeshindwa, tunakutukuza tena mtenda miujiza, tunakutukuza tena wewe ambaye hauchoki, haulali wala hauzimii. Matendo yako yanatisha kama nini. Tuseme nini Bwana kwa habari ya bahari ya Shamu uliyoipasua katikati ukaigawanya na njia ikatokea na watu wako wakapita? Tuseme nini Bwana kwa habari ya mwamba ambao ulitoa maji kwa uweza wako? Tuseme nini Bwana? Oh, ramakadabashataramaya. Tuseme nini mwenye uweza, wewe ambaye Bwana hakuna kukuzuia. Ulipoamua watu wako watoke utumwani, hakuna aliyekuzuia. Farao hakuweza, majeshi ya Farao hayakuweza, wachawi wa Misri hawakuweza, waganga wa Misri hawakuweza, hawakuweza. Ulipotaka kumtoa Yusufu gerezani na kumpandisha awe mfalme, no man was able to stop you. Hakuna aliyeweza kukuzuia. Hakuna, hakuna, hakuna. Ni nani asimame mbele yako e Bwana na akuzuie, na azuie uweza wako, na azuie nguvu zako? Hayupo, hayupo, hayupo. You are unstoppable. Wewe ni Mungu usiyezuilika. Wewe ni Mungu usiyecheleweshwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu, so marvelous and awesome. Baba, ninakutukuza mwanao, ninakuadhimisha tena. Asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Niseme nini kwa habari ya Sara aliyekuwa na miaka 90 akazaa, Ibrahimu aliyekuwa na miaka 100 akapata mtoto? Hata mazingira hayawezi kukuzuia, hata muda. Bwana, yapo mambo uliyafanya nje ya muda wake kabisa, majira ambayo hayakutarajiwa, majira ambayo sayansi ilisema haiwezekani, majira ambayo hata mwili ulisema haiwezekani. Neno lako lasema kwenye Warumi sura ya 4 ule mstari wa 17 na 18 ya kwamba Sara aliconceive, alipata mimba, mtu ambaye tumbo lake lilikuwa katika hali ya kufa, na Ibrahimu ambaye tayari alikuwa na uwezo wowote kwa jinsi ilivyotarajiwa, lakini Bwana ulifanya. Wewe una uwezo wa kufanya mahali penye giza, mahali penye utupu, mahali penye ukiwa, una uwezo wa kufanya. Mahali ambapo kuna msiba wa siku 4 na mwili umeshaharibika, una uwezo wa kufanya. Mahali ambapo kuna miaka 12 ya kutoka damu, una uwezo wa kufanya. Mahali ambapo kuna miaka 38 ya kutembea kwenye uwete na kutembea kwenye kupoza, una uwezo wa kufanya. Lord, you are unstoppable. Kwenye mikate 5 na samaki 2, bado uwezo wako ni dhahiri. Kwenye maji ukaugeuza kuwa divai, bado uwezo wako ni dhahiri. Baba, ninakuadhimisha. Asante kwa kuwa hata Bwana siku ya leo unakwenda kudhihirisha nguvu zako na uwezo wako. Thank you Holy Spirit. Tunakushukuru Roho wa Bwana. Tunakutukuza Roho Mtakatifu. Mashanda katarabababa. Rekarabababa shanda nananama. Arabadabadabadaba shakana makatayadaba. Oh manda katarabaye. Shelimahando robosianta nananama. Maye kapariadabadabadaba. Oh shayadadadabo sikabadaba. Lekorima katarabayanda. Arekatora mande. E shakabalabalabalaba. Lord, I worship you. Nakuadhimisha Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Moyo wangu haukauki ibada, kwa sababu kila nikiangalia, kila nikikutafakari Bwana, sifiki mwisho wa tafakari hizi, sikumalizi kwenye akili zangu, ni kwa sababu wewe ni mkubwa zaidi ya akili na ufahamu wangu. Baba, ninakushukuru kwa jinsi hata ulivyonisaidia nikaweza kukujua, japo wewe umezidi fahamu zangu, lakini Baba ninakushukuru kwa jinsi ulivyonisaidia nikakujua, Nikawa na ushirika na wewe. Roho wa Bwana na kutukuza tena katika jina la Yesu. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh satabarabarabarabaraba. Ramakatori barabashanda rabababa. Shanda rababababa. Oh rabababababababa. Shanda barabarabarabarabaraba. Thank you Lord. Thank you Lord. Asante Yesu. Oh sakalabaya. Asante Yesu. Oh, oh. Thank you Lord. Asante Yesu. Asante. Mwambie tena asante. Asante Yesu. Asante. Aya kabala bala bashana makatara da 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 ba. Yesu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Oh maleka sopa liga dabaya. Erelebe santa nanana makaparia la dadabu. Oh shana mahanda la balabaya. Manda da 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 baba baba shana nama. Lekana mande leko zila mahanta da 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 ya. Ekozeli bahamre lebasika. Eketelia manta baba baboria. Le rombe le sai katora mande. Ebeliska paria manda kataya. Erere basata mama mama mama. Mantebele besanda rababa baba. Areke pelianta mandeleka. Ezarika paliada. Ekepelindorobosia mante. Elaba katayada bagadaba. Ejakana makapariadaba. Erebeleka seperiante. Erika palianta nananaba. Mashalika pa. Erababoria mande. Arekatora baba baba shaka. Ekabadabadabadabadaba. Makata mandele kasota. Lepareka santa nanama. Manta kapariadaba. Erakabadaba shaka. Yekabadabadabadaba. Wewe ambaye njia zako zipo juu, you are so high. Ayekabadaba shaka. Makadaba sanda rabababa. Erakatabaya. Ekabadabadaba. Upo juu zaidi ya juu. Erima kanda riba sokotoria. Eranta kapariada. Hujakaliwa na chochote, umekaa juu ya vyote. Iparadadaba sata baba baba randa baba sanda. Wale waliotaka kupaa juu yako wameshuka chini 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 hata ya miguu yangu, wamesetwa chini ya miguu yangu. Oh sata mama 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 manda barababa baba jekataramaya. Mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni nani hata umwangalie? Oh salabalabalabala. Asante Yesu, asante. Ayana makatabaya releme kayedebosa selala mananane erere badadabosa yananana arababa yerereresha kanamayantarabashaka. Asante Yesu, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako, kwa wema wako, asante. Kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, kwa fadhili zako, asante kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, asante kwa ulinzi wako, kwa ulinzi wako, Asante kwa baraka zako, kwa baraka zako. Asante. Leo tunaendelea na maombi 25 ya kuomba ndani ya mwaka huu, na ikiwa ni ombi jingine ambalo tunakwenda kuliomba, na nataka nikukumbushe kitu kwamba maombi ni njia ya kuiendea kesho yako. Mwombaji yote ni mtu ambaye ametumia nafasi ambayo Mungu amekupa. Kupitia maombi una uwezo wa kwenda kwenye jana, una uwezo wa kwenda kwenye kesho, na una uwezo wa kudili na kinachotokea sasa. Narudia tena, kupitia maombi una uwezo wa kusafiri kurudi nyuma. Biblia inasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana yake kupitia Yesu na kupitia maombi ambayo tunayaomba kwa jina la Yesu, tuna uwezo wa kurudi kwenye jana, mambo ambayo yalifanyika wakati unazaliwa, mambo ambayo yalifanyika wakati fulani kwenye maisha yako nyuma kabisa, ambayo yameleta madhara kwenye leo yako, lakini pia mengine yameleta madhara kwenye afya, kwenye uchumi, kwenye ndoa. Tuna uwezo wa kusafiri na kurudi nyuma kupitia maombi na kurekebisha kile ambacho tulikiharibu, na tuna uwezo pia kupitia maombi wa kudili na yale yanayotokea sasa, lakini pia tuna uwezo kupitia maombi wa kudili na yale yatakayotokea kwenye kesho zetu. Maombi ni njia ya kupangilia maisha yako na hatima yako, na yeyote ambaye ataiendea hatima yake na ataifikia kwa wepesi, gharama hizi atakuwa amezilipa kwa njia ya maombi. Unapoomba unairekebisha njia yako ya hatima yako ili uweze kuifikia kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunakwenda kuomba. Ombi letu leo ni kubatilisha mashauri ya adui juu ya maisha yako au hatima yako. Kubatilisha. Neno kubatilisha ni kugeuza, kufutilia mbali au kuyaondoa mashauri mabaya ambayo adui ameyaweka kwenye maisha yako. Nataka nikujulisha kwamba kwa kila mtu ambaye ana hatima kubwa, adui huwa naye pia anajiandaa na anafanya maandalizi makubwa ya kuiangusha hatima yake. Hakuna mtu ambaye anaanguka ambaye adui hajahusika kwenye anguko, kwa sababu shetani ndio master wa kila anguko. Shetani amebobea, ndio mbobevu kwenye kila anguko. Biblia inasema alianguka kutoka mbinguni kama umeme. Anajua kuhusu anguko, na ukiona anguko kwenye eneo lolote, hiyo ni kazi ya huyu adui shetani. Hata kama Mungu ndo alikusudia, lakini Mungu atafanya yeye, atamruhusu tu shetani afanye kazi yake. Sasa yapo mambo ambayo adui tayari anakuwa ameshayapangilia kwenye hatima ya mtu, na labda nikuelekeze kitu kimoja. Kitabu cha Ayubu 33, ile andiko nataka tulisome. No, Ayubu 38, Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Hapa Biblia inaongea kwa habari ya mambo mawili. Kwanza, asubuhi na mapambazuko, haya yamebebwa kwenye kifungu kimoja, na siku zinapoanza.
Sawa.
Anasema kwenye hiyo Ayubu 38 mstari wa 12, anasemaje?
Anasema, je,
Anasema, je, umeamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza?
umeamuru tangu siku zako zilipoanza,
Je, umeajulisha mapambazuko yako mahali pake?
mapambazuko mahali pake?
Na mstari ule wa 13 anasema, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo.
13. Yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Yes.
Ukianza mstari wa 12 anasema, je, umeijulisha asubuhi yako mahali pake? Kwa tafsiri nyingine ni kwamba je, umeiamuru asubuhi yako? Maana yake anapoongelea asubuhi, asubuhi ni kipindi ambacho kina nuru. Tunaweza kuwa tunaongelea ili ifike asubuhi lazima kuna giza totoro lipite hapo. Na giza niongelee kama hali. Maana yake inaweza kuwa kuna mtu unapitia vipindi fulani kwenye maisha la asubuhi yako imekaribia. Lakini Mungu anachokisema ni kwamba mbali na kwamba asubuhi yako imekaribia, bado asubuhi unahitaji kuiamuru. Na kwa nini uiamuru?
Ni kwa sababu kwenye mstari wa 13 anasema waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo. Maana yake kwenye mapambazuko ya kila mtu, kwenye kesho bora ya kila mtu, kwenye mafanikio na ustawi wa kila mtu, kwenye kuinuka kwa kila mtu, kwenye kufanikiwa kwa kila mtu, kuna waovu, sio muovu, waovu huwa wanakimbia, wanaiwahi hiyo siku, wanaiwahi hiyo asubuhi, wanauwahi huo mchana na wanaushikilia. Anasema wakung'utwe wakawe mbali, maana yake wameshikilia, wameng'ang'ania. Kitu unachokung'uta ni kitu ambacho kimeng'ang'ania. Nataka kusema nini? Waovu wanaweza wakakumbatia mwaka wa mtu. Hapo amesema siku, anasema waovu wakung'utwe wakawe mbali. Ni siku hii wameshaikumbatia, na sio mmoja, ni wengi wameikumbatia hiyo siku. Soma tena mtu wa Mungu, Ayubu 38 mstari wa 12 na 13.
Anasema mstari wa 12 na 13 anaendelea kwa kusema, je, umeiamuru asubuhi yako asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Kuamuru ni kutumia mamlaka ulionayo.
Sawa.
Kuamuru ni kutumia mamlaka ulionayo.
Ndio.
Jambo la kwanza nataka ulione hapo ni kwamba kila mtu ana mamlaka kwenye siku Mungu atakayokupa, kwenye mwezi Mungu atakayokupa, kwenye wiki Mungu atakayokupa, kwenye mwaka Mungu atakayokupa. Sio Mungu anaamua nini kikutokee, ni wewe unaamua nini kitokee, na unaamua kama mtu mwenye mamlaka. You command.
Right.
Have you commanded your day?
Amen.
Umeiamuru siku yako, umeamuru wiki yako. Je, umeamuru miezi ya mwaka huu iweje? Na usipoamuru, tahadhari imewekwa mstari wa 13. Anasema waovu wameshakimbilia. Kama waovu wamekimbilia siku, vipi kwa habari ya wiki? Kuna waovu wanaitwa ajali, wamekimbilia wiki yako. Kuna waovu wanaitwa hasara, wamekimbilia wiki yako.
Sawa.
Kuna waovu wanaitwa magonjwa, wamekimbilia mwezi wako. Kuna waovu wanaitwa kufukuzwa kazi. Kuna waovu wanaitwa ugomvi kwenye ndoa. Kuna waovu wanaitwa mauti, wanaitwa taarifa mbaya. Kuna waovu tayari wamekimbilia siku ya mtu, wameishikilia. Na kupitia maombi haya katika jina la Yesu, hawa waovu leo tunawakung'uta katika jina la Yesu.
Amen.
Wanakung'utwa kwenye mwezi wako wa kwanza mpaka wa 12 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Na kitu kingine anasema, je, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza?
Ah.
Maana yake muda mzuri wa kuamuru siku, wa kuamuru asubuhi, wa kuamuru mwaka wako, wa kuamuru mwezi wako, wa kuamuru wiki yako ni pale inapoanza, ni kwenye mawio,
Ndio. Sawa.
ni pale mwanzo.
Sawa.
Oh, kabarabashanda katarabaya mandele kosikalabayata rebababashandele koziantele baraba.
Right. Karabasokotarabayana. Mararabashapakasarabarabasa. Katozikadabayanterebederabana.
Waliotangulia hao waovu walishatangulia kabla siku haijaanza, wao walishatangulia. Na ndio maana mtu mwingine nataka nikusisitize kupitia maombi, jenga tabia ya kuomba usiku. Ni kweli kabisa tunataka kuomba kila wakati, lakini nakushauri kwa kutumia neno la Bwana ili la Ayubu, jenga tabia ya kuomba usiku. Siku huwa zinaanza saa ngapi? Saa 6 usiku. Maana yake kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 9, huo ni muda mzuri wa kuamuru siku yako, wa kuiamuru asubuhi yako, mpaka tuweke labda mpaka saa 11. Biblia inasema alfajiri na mapema. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Baki hapo hapo. Anasema alfajiri na mapema sana, tena sio mapema, alfajiri na mapema sana.
Right.
Yesu tena Biblia anasema Yesu akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaanza kuomba hapo.
Sawa.
Alikuwa anaipangilia siku yake. Na tunaonaje alipangilia? Angalia, baada ya muda wanafunzi wake walimfuata.
Sawa.
Baada ya muda watu walimfuata.
Ndio.
Maana yake unapangilia siku yako kwa maombi.
Sawa.
Mungu amempa kila mtu nafasi ya kuipangilia siku yake.
Ndio.
Na unavyopangilia siku yako, lazima uwe na ufahamu kwamba kuna waovu tayari wameshatangulia. Wametangulia, wameishikilia siku, wameshikilia mwezi. Mwezi huu kibiashara wameshatangulia, wameshashikilia kwenye hiyo biashara yako, wameshashikilia kwenye ndoa, wameshashikilia kwenye huduma, wameshashikilia kwenye afya, wameshashikilia kwenye mahusiano, wameshikilia kwenye kila eneo. Hao waovu leo tunawakung'uta katika jina la Yesu. Biblia imeelekeza kwamba moja ya kitu tunatakiwa kufanya ni waovu wakung'utwe.
Amen.
Wakung'utwe. Na sio tu wakung'utwe, wabakie hapo, Wakung'utwe wakawe mbali nayo. Na amesema matamko haya tunayoyatamka huwa yanaenda mpaka miisho ya dunia. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ikitokea kuna siku haupo ndani ya taifa ila Tanzania, upo taifa jingine duniani, matamko hayo unayoyatamka yatakufuata mpaka kule unapokwenda. Sasa naongea kwa habari ya kubatilisha mashauri ya adui juu ya maisha yako. Nataka nikuonyeshe kuna waovu tayari wameshatangulia na wana nia ya dhati kabisa ya kutaka kuhakikisha haupenyi, kuhakikisha ndoa yako inavunjika mwaka huu, kuhakikisha unabakia mjane, kuhakikisha unabakia mgane, kuhakikisha unabakia yatima, kuhakikisha hausomi ukafaulu. Kuna waovu wameshatangulia tayari. Uwe unajua uwe haujui. Ngoja nikuonyeshe juu ya Yusufu. Nataka niongelee watu kadhaa hapa ambao kuna maovu yalikuwa, kuna mashauri ya uovu yalikuwa yamepangwa juu yao. Na natumia maandiko nasoma tu kwa haraka haraka, univumilie kwa muda mchache ili ninapokwenda kuomba na wewe uombe kwa bidii katika jina la Yesu. Juu ya Yusufu, Mwanzo 37 mstari wa 18 mpaka 20, Biblia inasema wakamuona toka mbali, walimuona Yusufu toka mbali. And when they saw him afar, very far, walimuona huyu jamaa akiwa na ndoto zake tokea mbali. Walimuona tangu anapoanza mwaka, walimuona tangu anapoanza huu msimu, walimuona tangu anavyoanza hiyo wiki, tangu anavyoanza ule mwezi, tangu anavyoanza ile biashara, walimuona kutokea mbali tangu anavyoanza kusoma, tangu alivyoanza kuimba, huduma yake ya kuimba, tangu anavyoanza hayo mahusiano walimuona. Wamekuona. Nataka nikuelekeze, wamekuona. Sasa sisemi wakamuona yule, nasema wakakuona wewe. Wamekuona toka mbali. Na anasema na kabla hajawakaribia, maana yake kabla Yusufu hajawakaribia wa ndugu zake. Hawa ni ndugu zake. Kwa sababu ukirudi mstari wa 17, Yusufu alikuwa anawatafuta na akakutana na mtu mmoja akamuuliza, akamwambia nenda bwana, ameelekea mahali fulani. Kwa hiyo Yusufu wakati anaelekea kule, anasema akamuona kutokea mbali. Shetani ana uwezo wa kuona tokea mbali. Anasema na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Angalia, walifanya nini? Shauri.
Shauri.
Walifanya nini? Shauri. Kwa Kiingereza anasema and they conspired against him to slay him. Hilo neno to slay ni kumchinja. Wamchinje. Na wachinja wanaotaka kunichinja katika jina la Yesu. Hebu sema nyuma yangu, na wachinja wanaotaka kunichinja katika jina la Yesu.
Na wachinja wanaotaka kunichinja katika jina la Yesu. Amen.
Na mstari wa 19 anasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. The man of dream. The dreamer is coming. Mtu wa ndoto, mtu mwenye maono makubwa, mwenye huduma. Wanasemezana wao kwa wao, Yusufu hajafika. Mstari wa 20 wakasema haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema. Maana yake akirudi kwa baba yake atasema mnyama mkali amemla. Kisha lengo la mashauri yao ni hapa kwenye mstari wa 20, anasema kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kisha lengo lao sio Yusufu, lengo lao ni ndoto za Yusufu alizobeba. Lengo lao ni hatima aliyobeba Yusufu.
Sawa.
Lengo lao ni maono makubwa aliyobeba Yusufu. Lengo lao ni kesho ya utukufu ambayo wameshaiona. Wameshaona kuna asubuhi inakuja, na wametangulia kuishikilia ile asubuhi kwa kumzuia huyu mtu wa Mungu na kuombea na najiombea katika jina la Yesu. Yoyote aliye kinyume na kesho yetu tunamwangamiza leo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hataiona kesho yetu.
Ndio.
Tunaificha machoni pa wachawi, tunaificha machoni pa washirikina, tunaificha machoni pa wasoma nyota, tunaificha machoni pa waganga.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Hawataiona kwa jina la Yesu.
Amen. Kasuka parada.
Hawataiona.
Gada bakosu.
Hawataiona. Tunaificha kwa damu ya Yesu. Anasema jina la Bwana ni ngome imara. Tunaficha kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaficha. Napenda andiko ila kitabu kile cha Yohana 17 mstari wa 11. Anasema Yesu anasema, Baba, nilipokuwapo ulimwenguni na aliwalinda kwa jina lako leo ulionipa. Na jina la Yesu ni ulinzi.
Sawa.
Jina la Yesu ni ulinzi.
Sawa.
Na yaficha maono uliyobeba, huduma uliyobeba, biashara uliyobeba, uongozi uliobeba, kipawa ulichobeba, karama uliyobeba, ndoto ulizobeba katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Na vya kwangu vimefichwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema, na vya kwangu vimefichwa katika jina la Yesu.
Na vya kwangu vimefichwa katika jina la Yesu.
Oh, na vya kwangu vimefichwa katika jina la Yesu.
Na vya kwangu vimefichwa katika jina la Yesu.
Anasema kwenye Wakolosai sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza. Maleka soparia makataya daba. Nataka tusome hapa Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Biblia inasema
Kadaba shekelia makata. Anasemaje?
rakapashataraba. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, maana yake kama ni kutuua tulishakufa.
yatafuteni yaliyo juu.
Safari hii biashara haifi tena, ndoa haifi tena, uchumi haufi tena, huduma haifi tena, maono makubwa hayafi tena.
Amen. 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 Amen.
Hatufi kwa jina la Yesu.
Amen.
We cannot die.
Karabakasatarabaraka.
Tulishakufa. Na Biblia inasema akifa Kristo hafi tena, hafi tena, hafi tena.
Yeah. Amen.
Nothing shall kill you. Nothing shall kill my dream. Nothing shall kill my ministry.
Amen.
Nothing shall kill me. Hakuna cha kuniua. Nasema tena, hakuna cha kuniua. Hakuna cha kuyaua maono uliyobeba. Hakuna cha kuiua huduma uliyobeba. Nothing shall kill you. Hata kuzimu ingejikusanya, tulishakufa.
Amen.
Na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo.
Amen.
Anasemaje hapa?
Anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yatafuteni aliko juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa.
Sikiliza, sikiliza, kwa maana tulikufa. Kama ni kufa, mtu wa Mungu, tulikufa pamoja na Kristo. We are not going to die anymore. Hatufi. Hatufi. Kama kuna ambaye alikuwa anaweza kutuua, ilibidi atuue kabla hatujafa na Kristo.
Amen.
Tulikufa na Kristo. Na nini tena?
Anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Katika Mungu. Sawa.
Yaani hivi, uhai wetu, maono yetu, huduma yetu, ndoa, chochote tulicho nacho kimefichwa pamoja na Kristo. Na sio kimefichwa duniani, hakijafichwa chini ya ardhi, hakijafichwa mawinguni, hakijafichwa chini ya bahari, kimefichwa katika Mungu.
Amen.
Maana yake shetani ili akupate, ili apate maono ulionayo, inabidi apenye katika Mungu. Hawezi. I am unstoppable.
Amen.
Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunakuwa na uhai wetu, tunatokea ndani yake. Uhai nilionao sasa sio ule wa kwangu tena. Uhai nilionao sasa ni uhai ambao nimeupata kwa imani ndani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Imani kwa mwana wa Mungu. We cannot die. Hatuwezi kufa, hatuwezi kuuawa, hatuwezi kuzuilika. We are unstoppable in the name of Jesus.
Amen.
Hatuzuiliki. Hey, mwambie mtu mmoja hatuzuiliki.
Hatuzuiliki.
Mwambie hatuzuiliki katika jina la Yesu.
Hatuzuiliki katika jina la Yesu.
Anasema wakasema, na tutaona ndoto zake zitakuwaje? Wataona zimetokea, wataona zimezaliwa, wataona zimekuwa. Kama ambavyo hawakuweza kwa Yusufu, hawataweza na kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia nataka nikuonyeshe mashauri ya waovu. Na hawa ni ndugu zake Yusufu, lakini walikuwa ni maadui wa kwanza kwenye maono na ndoto alizokuwa nazo Yusufu. Maadui wa pili, nikuonyeshe maadui juu ya hatima ya Daudi kwenye Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na hawa watu huwa wana seasons. Adui amshambulii mtu kila wakati. Huwa kunakuwa na wakati maalum anakuja.
Sawa.
Hata alipokuwa anaenda kwa Yesu, Biblia inasema alikuwa anamwacha kwa muda. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea mpaka mstari wa 10, anasema Yesu alipokuwa katika kufunga siku 40 akaona njaa na mjaribu akamjia. Mjaribu haji kila wakati, kuna wakati huwa anakuja. Oh my Lord, my God, there is power here. Ipo nguvu hapa. Tusome mstari wa kwanza. Nataka uone mashauri. Na anayetoa hilo shauri ni ndugu mmoja anaitwa Ahithofeli. Na hili shauri la kumuua Daudi. Na huyu ndugu Biblia inasema ukirudi sura ya 16 mstari wa 23 anasema alikuwa akikushauri ni kama Mungu amekushauri. Maana yake huyu mtu akikusukia mpango wa kumuua mtu, ukiufuatilia huyo mtu anakufa.
Amen.
Soma mstari wa kwanza hadi wa 4.
Anasema zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalom, Niache nichague watu 12,000.
Zaidi ya hayo Ahithofeli. Akamwambia Absalom. Absalom alikuwa mtoto wa Daudi na hapa alikuwa anataka kumuua baba yake. Akamwambia niache nichague watu 12.
Anasema nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu.
Nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, usiku huu. Mashauri wanayofanya usiku leo tunayapangua katika jina la Yesu.
Amen. Nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka.
Nitamshambulia sio tu kwenye huo usiku. Kuna wakati Daudi huwa anachoka, anashindwa kuomba. Kuna wakati Daudi huwa anachoka, anashindwa kufunga. Kuna wakati Daudi huwa anachoka, anashindwa kuamka alamu ya maombi inapopiga au Roho Mtakatifu anapomwamsha. Ndio huo wakati anasema Absalom, nitamwendea huo wakati. Ni mtu mmoja, lakini mimi nitaenda na watu 12. Nitamwendea.
Na mikono yake imekuwa dhaifu.
Na mikono yake, nguvu ya Daudi kwenye vita ilikuwa kwenye mikono yake pia. Kwa sababu alisema kwenye Zaburi 140 mstari wa kwanza, anasema Bwana amefundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana.
Sawa. Anasema nami nitamtia hofu.
Nami jambo la kwanza huo usiku nitamtia hofu. Moja ya njia ya shetani kumshambulia mtu ni hofu. The spirit of fear. Akifanikiwa kukutia hofu, shujaa yote akitiwa hofu, nguvu zake zimeisha. Shujaa yote akitiwa hofu, nguvu zake zimeisha. Nguvu ya simba sio makucha alionayo, sio sauti alionayo, ni ujasiri. Ndio maana Biblia inasema sisi ni majasiri kama simba. Ukiingia uoga umekwisha. Na uoga ni roho, ni mojawapo ya roho ambayo shetani anatumia kama silaha yake kwa ajili ya kumkamata mtu na kumwangusha. Anasema hatukupewa roho ya uoga, bali roho ya ujasiri na ya nguvu na ya moyo wa kiasi.
Amen. Sawa.
Endelea mstari huo, endelea.
Anaendelea anasema na watu wote walio pamoja naye watakimbia,
Na watu wote walio pamoja naye watakimbia.
nami nitampiga mfalme peke yake.
Nitampiga mfalme peke yake. Maana historia ya Daudi itaishia hapo. Ni mashauri yamepangwa juu ya Daudi. Na haya yalipangwa yamwendee usiku. Mashauri mengine yalipangwa juu ya taifa la Wayahudi. Kitabu kile cha Esther sura ya 9 ule mstari wa 24. Tasoma Esther sura ya 9 mstari wa 24. Tena hii nataka uisikilize vizuri. Anasema hivi: kwa sababu Haman bin Hamedata, huyu Haman alikuwa amepanga kumtundika, alikuwa ametengeneza msalaba ili Mordekai atundikwe kwenye msalaba na taifa zima la Uyahudi wauawe. Anasema kwa kuwa Haman bin Hamedata Mwagagi, adui wa Wayahudi wote, yani mtu mmoja asira na taifa zima, adui wa Wayahudi wote. Hii ni Esther sura ya 9 mstari wa 24. Anasema alikuwa amefanya shauri. Pigia mstari wa neno shauri.
Amen.
Alikuwa amefanya shauri juu ya Wayahudi ili kuwaangamiza. Shauri hili lengo lake ni kufanyeje? Ni kuwaangamiza.
Kuangamiza.
Na Haman hakuwa tu mtu kama watu wengine. Haman alikuwa ni mchawi, ni mshirikina. Anasema hivi, akapiga puri. Hii puri ni uchawi. Oh, maliko soperia mande katoria baraba. Akapiga puri, maana yake akatumia uchawi alionao. Hapa amesema yaani kura, ili kuwakomesha na kuwaangamiza kabisa. Alichokifanya hapa ni kile ambacho watu wanakifanyaga kwa wale watu wanaitwa wapiga ramli. Alichokifanya hapa ni kupiga ramli, na alipiga ramli ili in fact alichokuwa anakitafuta kwenye hii ramli ni siku gani maalum ambayo akiipata ataitumia hiyo siku kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote. Nadhani nisomee mstari wa 25 unaofuata.
25. Bali mfalme alipoarifiwa aliamuru kwa barua ya kwamba hilo shauri baya alilofanya juu ya Wayahudi limrudie kichwani pake mwenyewe, na ya kwamba yeye na wanawe watundikwe juu ya mti.
Shauri alilolifanya mfalme aliposhtuka, na wewe ni mfalme. Bila sema ametufanya kuwa wafalme na makuhani, na sisi pia ni ukuhani wa kifalme.
Kuhani. Mfalme.
Na kwa sababu umefanya kuwa mfalme, nataka ili shauri tulitangue juu ya taifa la Tanzania, juu ya taifa ulilopo, juu ya ukoo uliotokea, juu ya familia uliotokea.
Amen.
Kila shauri la Haman tunalibatilisha katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini acha nikuonyeshe pia maandiko mengine. Sauri, kuna shauri lilipangwa juu ya Yeremia. Yeremia 18 mstari wa 18. Biblia inasema Yeremia 18 mstari wa 18, shauri lilipangwa juu ya Yeremia.
Anasema hapo ndipo waliposema njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia. Waliitana, njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njoni. Sikiliza, wanaitana tena, wanaitana tena kwenye vile vikao vyao vya kufanya mashauri vya kichawi, wanaitana tena. Anasema na tumpige kwa njia gani? Kwa ndimi zetu. Moja ya silaha hatari kuliko zote duniani ni ulimi.
Sawa.
Mtu atakayekupiga kwa maneno ya kinywa chake ni mtu aliyekupiga kwa silaha ambayo ni kubwa zaidi ya nyuklia. Bora nyuklia utakufa hapo hapo, ila huyu ni unateseka huku unakufa, kwa sababu kwenye kinywa cha mtu mauti na uzima vimefungwa hapo. Silaha ya kinywa, silaha ya mdomo ni silaha kubwa. Anasema kwenye kitabu cha, ukipata muda wako soma Yakobo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, utaona bila ongea kwa habari ya ulimi. Anasema merikebu ni kubwa mno lakini usukani ni mdogo. Yani meli ni kubwa mno lakini usukani ule wa kuendesha ni mdogo mno. Anasema ndivyo ulivyo ulimi. Anasema kinjiti kidogo kinaweza kuwasha moto msitu mkubwa. Anasema ndivyo ulivyo ulimi, una uwezo wa kuleta uharibifu mkubwa kwenye maisha ya mtu kama hautaangaliwa kwa umakini.
Amen.
Na ndio maana mtu yote akikupiga kwa maneno, moja ya silaha ambazo zimetajwa kwenye Isaya, na hii ikatajwa kipekee yake, Isaya 54 mstari wa 17, anasema kila silaha itakayofanyika kinyume chako haitafanikiwa, na kila ulimi.
Isaya haitofanikiwa.
Yani hivi aliona kwenye silaha azikusanye pamoja, ulimi auweke pembeni, na kila ulimi, maana yake ulimi na wenyewe ni silaha nyingine ambayo yani kwa ukubwa wake haijaingizwa kwenye silaha nyingine.
Sawa.
Na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu, maana yake utakaosema kinyume na wewe. Mungu mwanzoni alisema hivi, kila silaha haitafanikiwa, hiyo achana nayo, haitafanikiwa, ila kwenye kila ulimi lazima ushughulike, mtu wa Mungu.
Fanikiwa.
Anasema na kila ulimi utauhukumu. Kila silaha hajasema utapangua, kila silaha hajasema utaivunja, kila silaha hajasema utaipiga, ila kwenye kila ulimi unahusika kwenye kuhukumu.
Kuwa mkosi. Ndio.
Ni kwa sababu silaha ya ulimi inapotumika kinyume na maisha yako, wa kuigeuza ile silaha isifanye kazi ni wewe utumie ulimi wako ugeuze back to back.
Sawa. Amen.
Walisema utazaa, unasema ninazaa. Walisema utajenga, unasema ninajenga. Walisema utainuka, unasema nitainuka, ninainuka.
Sawa.
Hawa watu wakasema hivi, na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote.
Amen.
Ndugu wamejikusanya wampige Yeremia kwa maneno yao.
Sawa.
Anasema wakafanya shauri, wakaitana, njoni, njoni, njoni. Leo tunapokwenda kuomba, mtu wa Mungu silete mchezo hapo.
Amen.
Unapiga. Amesema na kila ulimi, na kila ulimi unainuka juu yako katika hukumu. Sisi tuna hukumu kuwa mkosa.
Sawa.
Maana yake huo ulimi umekosea, tuna hukumu. Tuna hukumu, we shall condemn it. Tuna hukumu katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini pia nataka nikuonyeshe kuna waovu wengine waliinuka juu ya muujiza unaitwa Lazaro. Juu ya muujiza unaitwa Lazaro.
Amen.
Yohana sura ya 12 mstari wa 9 na wa 10. Yohana 12 mstari wa 9 na wa 10. Kirudi Yohana 11, Lazaro anafufuliwa. Yohana 12 mstari wa 9 na wa 10. Anasema basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, maana yake ni Yesu. Nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ili wamuone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Wafu.
Sasa walikuja ili wamuone, lakini mstari wa 10,
Now.
nje wametangazia watu tunaenda kumuona Yesu, tunaenda kumuona Lazaro.
Ndio. Ndio.
Nje wametangazia tunaenda kumuona Yesu, tunaenda kumuona Lazaro. Ndani angalia walivyo hofu. Anasema nao wakuu wa makuhani wakafanya nini? Shauri.
Shauri la shauri.
Wakafanya nini? Shauri. Na leo tuko hapa kutangua nini? Mashauri ya waovu. Anasema wakafanya shauri la kumuua Lazaro naye. Hilo neno naye, maana yake kuna wa kwanza ambaye walikuwa wameshafanya shauri la kumuua ni Yesu. Wasingeweka hilo neno naye. Kwa Kiingereza amesema hivi, but the chief priests consulted that they might put Lazarus also to death. Huwezi ukaweka neno also au naye kama hakuna mwingine alikuwa anataka kumuua. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akaja kwako kama vile amekuja kusherekea umenunua kiwanja, lakini kilichomleta sio kusherekea muujiza, ni kuua muujiza. Uwe makini pia na watu ambao anakuja kwa lengo la kukupongeza. Kuna wengine atakuja ile zawadi atakayokupa ndio imeharibu. Kuna mwingine ndoa iliharibika siku ya harusi wakiwa wanafunga, mtu akamletea boksi la zawadi, na alipopokea ile boksi la zawadi ndoa ndio ikaharibikia hapo.
Sawa.
Mwingine siku ya graduation, wakati ana graduate, akaja mtu akamvika taji, na huyo mtu inawezekana ndo alisema kuanzia leo hakuna kitu utakao kifurahia kwenye maisha yako tena.
Amen.
Hata Yesu alivikwa taji inaitwa taji ya miiba. Sio kila taji unayovikwa ni taji ya kusherekewa.
Karabas.
Nyingine ni taji za kuangamizwa. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Sawa. Amen.
Yoyote ambaye walikuletea kitu kwa lengo la kukusherekea, lakini ndani yake kimejaa uovu na hila, ninakiharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ya jina la Yesu Kristo. Amen. Karabasakata.
Wamekuja kusherekea, lakini lengo lao sio kusherekea, ni kuua muujiza ili sherehe ikome.
Sawa.
Na waangamiza kabla hawajaangamiza muujiza wangu katika jina la Yesu.
Amen.
Sema tena nyuma yangu, na waangamiza kabla hawajaangamiza muujiza wangu katika jina la Yesu.
Nawaangamiza kabla hawajaangamiza muujiza wangu katika jina la Yesu Kristo.
Miongoni mwa mashauri watakayofanya mwaka huu ni mashauri juu ya miujiza na matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako.
Ndio.
Watafanya, Mungu amekupa ndoa, atafanya mashauri juu ya ndoa.
Ndio.
Mungu amekupa kazi, watafanya mashauri juu ya kazi.
Ndio.
Mungu amekupa gari, watafanya mashauri juu ya gari.
Ndio.
Mungu amekupa uzao wa tumbo, mtoto, watafanya mashauri juu ya mtoto utakaye mzaa.
Amen.
Usilete mchezo. Ukipata muujiza
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
usilete mchezo. Kuna watu wameamua kujitoa kimasomaso.
Ninawashinda.
Lakini pia hata Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, watu walipanga mashauri juu yake.
Ndio. Ndio. Right. Sawa.
Ndio maana tunapoomba omba.
Amen.
Marko sura ya 3 mstari wa 6.
Marko sura ya 3 mstari wa 6.
Biblia yangu inasema hivi, na andika pia andiko lingine ambalo utanisomea sasa wewe. Mathayo sura ya 26 mstari wa 3 hadi wa 5.
Sawa.
Mimi nitasoma Marko sura ya 3 mstari wa 6. Andiko lingine ni Mathayo sura ya 26 mstari wa 3 hadi wa 5. Marko anasema hivi, mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi. Yaani Mafarisayo wao walikuwa watoshi, wakatafuta na Maherode, akina Herode hawa walikuwa wengi, wakakusanya na timu ya Maherode, wakaitwa Maherodi. Anasema walifanya shauri la jinsi ya kumwangamiza. They were looking on how they might destroy him. Oh, kadabasataramaya. Tende Mathayo sura 26 mstari wa 3 hadi wa 5.
Biblia inasema wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
Biblia inasema wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu, watu wazima kabisa. Na hii wazee ni wale ambao walikuwa na hekima, waliochaguliwa chaguliwa kwa sababu ya uwezo, umri na nini. Wazee wa watu wakatoka,
anasema wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu jina lake Kayafa.
wakaenda kwenye kiringe fulani, wakakaa hapo, wakakaa kwenye nyumba ya kuhani,
Wakafanya shauri pamoja.
wakafanya shauri. Chukua hilo neno shauri, wakafanya shauri pamoja.
Shauri. Ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
Jambo la kwanza wafanyeje? Wamkamate. Hilo ni jambo la kwanza, wafanyeje? Wamkamate.
Wamkamate Yesu kwa hila.
Jambo la pili wafanyeje?
Na kumuua.
Na kumuua. Ni watu wanafanya mashauri kinyume na mtu.
Sawa.
Mtu wa Mungu ni watu ndo wanaochukua taji za watu, sio shetani, sio mapepo.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ni watu waliovaliwa na hizo roho ndo wanaochukua taji za watu.
Sawa.
Narudia tena, unapopambana na hizi roho ujue kabisa pepo anaweza akaazima mwili wa mtu kama alivyoazima mwili wa Petro akamvaa ili Petro amkemee Yesu. Ndivyo ambavyo Yesu akamgeukia Petro akamwambia, rudi nyuma yangu shetani.
Shetani. Amen.
Safari hii alimwangalia Petro akaona Petro amevaliwa na shetani. Ndivyo ambavyo shetani anaweza akamvaa shangazi, anaweza akamvaa mjomba, anaweza akamvaa baba mkubwa, anaweza akamvaa binamu, anaweza akamvaa mke, anaweza akamvaa mtoto, anaweza akamvaa jirani, anaweza akamvaa mpangaji mwenzako, anaweza akamvaa mwenye nyumba, anaweza akamvaa yoyote, bosi wako kazini au mfanyakazi mwenzako usipokuwa makini.
Sawa. Amen.
Anaweza akamvaa hata binti wa kazi. Na anasema akakusanyika, lengo lao ni nini? Ili wapate kumua.
Ndio.
Na.
Mstari wa 5, Anamalizia anasema, lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu.
Rudi mstari wa 4 kwanza.
Mstari wa 4, wakafanya shauri pamoja
Mstari wa 4 anasema hivi, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila.
Yesu na kumuua kwa hila.
Kwa hila. Yesu hakuna njia ulikuwa unaweza kumkamata bila kutumia hila. Kwa hila
Ndio.
ili wapate kumuua.
Kumuua.
Mstari wa 5, na akapangilia na siku ya tukio.
Ndio.
Wakasema, lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu.
Isiwe wakati wa sikukuu.
Maana yake tukio hilo walilipanga lisitokee katikati ya sikukuu, kwa sababu kwenye sikukuu watu wengi huwa wanakuwepo, wanakuwepo. Kwa hiyo moja ya kitu kitatokea siku hiyo ni ghasia. Itatokea ghasia na watu wanaweza wakaliingilia ile tukio lao wakafanyaje? Wakaliharibu. Adui huwa anapanga na season na majira ya hilo tukio lake litokee lini.
Sawa.
Huwa anapanga na season. Kama walivyopanga kwa Daudi, tutamwendea akiwa amechoka, mikono yake ikiwa imekuwa dhaifu. Ndivyo ambavyo wanapanga na msimu.
Lempala
Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 hadi wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 hadi wa 15. Hili ni shauri walipanga juu ya Paulo. Na nataka nikuonyeshe watu wameamua. Kama wewe umeamua kufanikiwa, kuna watu wameamua pia usifanikiwe.
Amen.
Kama umeamua kuolewa, kuna watu wameamua usiolewe.
Sawa.
Kama umeamua kujenga, kuna watu wameamua usijenge.
Sawa.
Kama umeamua kuinuka, kuna watu pia wameamua usiinuke.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 14 mpaka 15.
Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 12 hadi wa 15.
12 hadi 15. Biblia inasema kulipopambauka Wayahudi wakafanya mapatano.
Anasema kulipokucha wakakutana Wayahudi wakafanya mapatano, ndio hilo shauri.
Wakajifunga kwa kiapo.
Haya mapatano yao walijiwekea na kiapo, agano. Unajua kiapo ni ile walisimama kabisa. Inawezekana kuna kitu walikuwa wanashikilia, wakashikilia na kiapo. Wakasemaje? Sikiliza kiapo chao kilikuwaje?
Anasema kwa kiapo kwamba hawatakula.
Wakajiwekea akashikilia, sijui alishikilia nini. Unajua sisi tunavyoapa, mtu anaweza kawa ni Mkristo atashika Biblia, atasema mimi fulani na hapa nitatumikia labda nchi hii kwa uadilifu, kwa haki, na nitafanya kama ambavyo mmenituma.
Yes.
Akamaliza. Lazima uwape kwa kitu fulani ambacho ni kitakatifu kulingana na imani ya huyo mtu.
Sawa.
Unajua mashetani kwao pia wana vitu vyao ambavyo kwa wao ni vitakatifu. Ni vitakatifu kwa wao, ni vitakatifu yani kwa lugha yao. Lakini sisi tunachukua lugha ya Mungu kwamba kitakatifu ni kile ambacho kimetakaswa kwa damu ya Yesu na kina asili ya Mungu ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Sasa hawa watu waliapa, sijui walishikilia nini, lakini kuna kitu walikuwa wameshikilia kwenye mikono yao ambacho, na hicho kitu lazima pia nikiwe ni kitu ambacho kinaheshimika.
Ndio.
Kwa mfano kama Biblia tunavyoiheshimu, lazima kiwe ni kitu ambacho kinaheshimika ambacho tutakitumia kuapa. Kwa hiyo kuna kitu walikuwa wanakitumia kuapa ambacho wao wanakiogopa na wanakiheshimu, na wanajua nikienda kinyume na kiapo changu kuna kitu kitanitokea.
Sawa.
Kwa hiyo akashika kile kitu akainua. Wakasemaje?
Akasema hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo.
Wakati wanaapa wakasema sitakula, sitakunywa hata nimemuua nani?
Sitakunywa hata Paulo.
Paulo. Ni kiapo mtu anakula kuzimu.
Sawa.
Ni kiapo mtu anakula kwenye kirenge cha wachawi. Sitakula wala sitakunywa hata hii ndoa ameachana. Mtu ameingia kiapo. Nataka upate hasira, upate hasira we mtu wa Mungu we, ili unapopambana haya mavitu, piga ua, nyonga, teketeza kabisa, bomoa, pasua kwa jina la Yesu, toboa macho yao. Ukiona haiwezekani walipue kwa moto. Mtu anaapa, anajiapiza, na hapa na ahidi mbele yenu, sintakula wala sintakunywa Yaani jamaa waliamua kutembea na njaa. Kiapo chao kilikuwa kinadi, maana yake usipokula wala kunywa, kwa tafsiri yake ni kwamba utafika mahali wewe ndio utafanyeje? Utakufa. Maana yake walisema hivi, nisipomuua Paulo nife.
Ni bora nife. Sawa.
Ndio kiapo chao kilivyokuwa kinasema, kwa sababu usipokula wala kunywa, mwisho wa siku utafanyeje?
Utakufa.
Utakufa. Na kumbuka pia mwili unaendelea kuwa dhaifu kadri muda unavyozidi kwenda. Hawa ndugu walikuwa very dedicated. Wameamua kutoka ndani ya mioyo yao wamzuie mtu mmoja asifanikiwe. Twende tuendelee hilo andiko. Anasemaje?
Nasema na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Na hao waliowapiana hivyo ni zaidi, sio watu 40, ni zaidi ya watu 40.
Ni zaidi.
Maana zaidi ya watu 40 wameamua hata kula hata kunywa. Yaani ni mfungo. Kuna wachawi wanaingia mfungo mwaka huu ili wewe usizae mtoto. Ili mimba ziendelee kutoka. Una conceive zinatoka zinaishia njiani. Zinatoka zinatoka uzai. Ili uendelee kukaa hivyo hivyo. Anakuja mchumba huyu, baada ya muda uchumba umevunjika, wewe hata uelewi uliishia wapi. Anatokea tena mwingine, baada ya muda tena uchumba unashangaa tena ulipotelea hewani. Anatokea tena mwingine. Kuna watu wanatokea na nia ya kukusaidia, anakuambia kabisa nitakulipia ada uende chuo, unaipokea hadi baada ya muda umuoni uelewi amepotelea wapi. Anatokea mwingine anakuambia nitakusaidia kwenye hiyo biashara unataka kuanza, baada ya muda amepotea, umuone amepotelea wapi. Kuna watu wameamua usiendelee, watazuia kila njia ya kwako ya kuinuka. Anasemaje pastor?
Anaendelea anasema nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee.
Baada ya kuapa, wamekula kiapo alfajiri na mapema, wakawaendea wazee makuhani.
Wakaenda.
Sikiliza sasa, wanawahusisha na watu wengine kiapo chao. Wakawaambiaje wale makuhani? Soma mstari wa 15, wakasema
Wakasema tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumue Paulo.
sisi tumejifunga tusionje kitu.
Ndio.
Yaani unaona kuanzia asubuhi ya leo tulivyoamka, kuanzia leo tumeamua hatuli kitu.
Tumejifunga.
Yaani unaona kuanzia asubuhi hatuli chochote.
Mpaka tume
Ikiwezekana hata mate hatutameza mpaka tumemuua Paulo.
Paulo.
Ni mtu mmoja anawindwa na watu 40.
Anasema basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake.
Kwa sababu hapa Paulo alikuwa nyumbani kwa jemedari. Akasema mwambieni jemedari amlete chini kwenu, iwe kwamba mnataka kuzungumza naye.
Habari zake.
Yaani muwe kama mnataka kupiga naye story, muwe kama mnataka kumsifia Paulo, huduma unaipiga wewe Paulo, wewe Paulo unaupiga mwingi Paulo.
Mnataka kujua habari zake.
Muwe kama mnataka kumsifia Paulo, wewe Bwana wewe, Mungu amekupa neema ya ajabu mno Paulo, unaenda mafunuo yamejaa tele Paulo, umejaa mafunuo. Na anasema hao watu waende kwa hiyo nia, yani wakamlete Paulo kwa hiyo nia. Alafu wao sasa, sikiliza, wao kazi yao itakuwa ni
Anasema na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia.
yani hivi, ili sasa nyie msionekane mna hatia, nyie ambao tumewatumia muende mkamuite, sisi akiwa njiani tutafanyeje?
Tutamuua.
Tutamuua. Napenda mstari wa 16.
Anasema mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao.
Mjomba wake Paulo akasikia hizo habari, kama ambavyo Mungu amenifanya nikufanye usikie kuna habari za watu wanakuotea.
Sawa. Amen.
Kuna watu wanakuotea.
Amen.
Kuna watu wamefanya mashauri juu yako.
Amen.
Wameamua na ndoa hii ivunjike kama ya kwanza ilivyovunjika.
Amen.
Wameamua na sasa hivi tena uzalisho ubakie nyumbani. Kuna watu wameamua. Mjomba wake Paulo akasikia. Mjomba, niko hapa nimesikia. Na ninakupa taarifa.
Amen.
Kwa dakika hizi chache nataka tukaombe.
Sawa. Karabasha karaba.
Ningekuwa na muda ningekusomea Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Zeda baraba kabisa.
Uone kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anakaribia kuzaa. Na alipokuwa anakaribia kuzaa, kuna joka lilikaa mahali limejificha ili mwanamke anapozaa limle mtoto.
Sawa.
Kuna wengine mashauri yao ni mpaka pale utakapopandishwa cheo kazini ndo mashauri yao yanaanza kufanya kazi. Wengine mashauri yao ni mpaka umenunua kiwanja au umepeleka mchanga kwenye site, umepeleka mawe site ili uanze kujenga, umepeleka tofali site ili uanze kujenga, ndo utaanza kuona mashauri yao yakitokea. Kuna wengine mpaka umeanza kuelezea ndoto zako, kama Yusufu ya kwanza, ya pili. Kuna watu umeshaelezea ndoto zako jinsi ulivyo na maono makubwa ndani ya msimu huu. Hao hao adui, kama hao hawatakuwa maadui zako, basi adui atapata taarifa kutoka kwa hao watu.
Sawa.
Sema, ee Bwana Yesu, kuanzia sasa kila mashauri ya wasio haki juu ya maisha yangu nayatangua kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, kuanzia sasa kila mashauri ya wasio haki juu ya maisha yangu na yatangua kwa jina la Yesu.
Kila mashauri ya wachawi, kila mashauri ya waganga, ya wasoma nyota, kila mashauri ya washirikina juu ya maisha yangu tanguka kwa jina la Yesu.
Kila mashauri ya wachawi, kila mashauri ya waganga, ya wasoma nyota, kila mashauri ya washirikina juu ya maisha yangu, tanguka kwa jina la Yesu.
Ngoja nikusomee ile andiko Mithali 19, na kusomea ile andiko Mithali 19 mstari wa 21. Anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Ndilo litakalo kazobara
Mahali pengine Zaburi 33 mstari wa 10 na 11. Zaburi 33 mstari wa 10 na 11 anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa. Maana yake Mungu huyageuza. Mungu kwa Kiingereza anasema the Lord bringeth the counsel of the heathen to naught. Maana yake anayafanya kuwa sifuri, anayafanya kuwa hamna kitu, anayaondoa. Anasema he maketh the devices of the people of none effect. Mungu anayafanya kuwa mashauri yao kuwa hayana madhara juu ya maisha yako. Anasema huyatangua makusudi ya watu. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Ila mstari wa 10 anasema Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, Bwana huyatangua makusudi ya watu. Sema katika jina la Yesu, kila makusudio ya watu kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na uchumi wangu, kinyume na maono nilionayo, kinyume na ndoto nilizonazo, kwa majira haya nayabatilisha kwa msaada wa Bwana katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kila makusudio ya kinyume na maisha yangu, kinyume na hatima yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na uchumi wangu, kinyume na maono nilionayo, kinyume na ndoto nilizonazo, kwa majira haya ninayabatilisha kwa msaada wa Bwana katika jina la Yesu.
Nageuza, napangua mashauri ya waovu juu ya afya yangu, mashauri ya waovu juu ya uchumi wangu, mashauri ya waovu juu ya hatima yangu, nayageuza, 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 nayatangua kwa jina la Yesu.
Ninageuza, ninapangua mashauri ya waovu juu ya afya yangu, mashauri juu ya uchumi wangu, mashauri ya waovu juu ya hatima yangu, nayageuza, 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 nayatangua kwa jina la Yesu.
Hebu anza kuomba kwa dakika chache.
Karabaka sataraba repapashata kasataraba kasata, ninatangua hehe hehe, tanguka kwa jina la Yesu Kristo.
Makadaba shatarama manda kaparia baba mashande kotarama. Waliopanga mashauri usiku, waliopanga mashauri mchana, waliopanga mashauri jioni, waliopanga mashauri katikati ya mwaka, mwishoni mwa mwaka, mwanzoni mwa mwaka, napangua, napangua, natangua, napangua, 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 nayafutilia mbali kwa damu ya mwanakondoo.
Rapakasakatarabayama rapakapapashata zekapalakoseketerebekaseketerebekata. Mashauri yote ya wachawi ninayapangua, ninayapangua. Hehe, panguka, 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 panguka. Waliotangulia kwenye kesho, panguka, panguka, panguka. Wanaoisubiria hatima, panguka, panguka kwa jina la Yesu Kristo.
Zakarabababa mandarapakata yekarabababa mashandarakapaya arabos.
Repakasatarabakadaba ramamamashatakapa arapapasekete kapaida rekasokatani nararabasharaba.
Nataka nikuombee kwa dakika chache katika jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mashauri ya waovu kinyume na maisha yake ninayatangua, ninayatangua kinyume na huduma, nayatangua kinyume na afya, nayatangua kinyume na elimu, nayatangua kinyume na uzao wa tumbo, nayatangua kinyume na ndoa, nayatangua kinyume na biashara anayofanya, nayatangua kinyume na maono alionayo ndani ya msimu huu, nayatangua. Tanguka mashauri ya kipepo, mashauri ya kichawi, mashauri kinyume na watu waliojiapiza wakasema huyu hatainuka, huyu hatakwenda, huyu arapa kasetelia lekoria mande kotoria, kwa jina la Yesu nayapangua katika jina la Yesu. Waovu waliotangulia mbele yako wakaishikilia asubuhi yako, wakaushikilia mchana wako, wakaishikilia jioni yako, na wapangua, na wapangua, na wapangua kwa msaada wa Bwana, na wakanyaga watesi wako ndani ya majira haya, na wakanyaga, na wakanyaga. Hawawezi ndani ya mwaka huu, hawawezi ndani ya msimu huu, hawawezi ndani ya mwezi huu, hawawezi ndani ya wiki hii, hawawezi ndani ya siku hii, katika jina la Yesu. Na waamuru wakuachie kila upande, na wafutilia mbali kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kuanzia sasa shauri la Bwana lisimame kwenye maisha yako.
Amen.
Adui asikupate tena.
Amen.
Hutakufa bali utaishi, na mkono wa Bwana utakuwa juu yako.
Amen. Amen.
Na kuanzia sasa Mungu ataanza kukufichulia mashauri yao kabla hawajayatekeleza.
Amen. Amen.
Kuna mwingine na kuombea Mungu akupe neema ya kuyaona kwenye ndoto, Mungu akupe neema ya kuyaona kwenye maono, Mungu akupe neema ya kusikia, kama ambavyo mjomba alipatikana na akamwambia Paulo kwamba kuna watu nimesikia wanafanya hivi na hivi na hivi, na Paulo akaongea na jemedari na lile shauri likawa limeshindikana. Ndivyo ambavyo itakuwa na kwako, kama ambavyo mfalme aliinuka kinyume na Haman bin Hamedata ambaye alikuwa anataka Wayahudi wote wafe, na akapiga puri akapata siku ya kuangamiza.
Na Biblia inasema siku hiyo akatundikwa yeye juu ya msalaba, yeye pamoja na familia yake. Kama ambavyo shauri la kumwangamiza Danieli kwenye tundu la simba halikufanikiwa, bali adui zake ndo walitumbukizwa mule wote, ndivyo ambavyo mitego yao itawanasa wao, ndivyo ambavyo hila zao zitawanasa wao kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Karababas.
Kama ambavyo walishindwa juu ya Yeremia. Yeremia ukiendelea kwenye ule mstari, ile Yeremia 18 ukiendelea mstari wa 19 na kuendelea mpaka mwisho, Yeremia anatoa unabii kwa ajili ya wale watu, na mwisho kabisa wanakufa. Yule mfalme ambaye alikuwa anahusika kwenye kumtesa Yeremia na kumsumbua anakufa katika mwaka ule ule. Naomba tusome Yeremia 18 mstari wa 19. Hapa naomba nisome kwa sababu haya matamko tunataka tuyatamke kinyume nao. Tuyatamke kinyume nao kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Yeremia,
Yeremia 18 mstari wa 19.
Biblia inasema
Mstari wa 18 tulisema wale watu walijikusanya wakasema, njooni na tumpige Yeremia kwa ndimi zetu. Wakafanya shauri la kumpiga Yeremia kwa ndimi zao. Lakini mstari wa 19 anasemaje?
mstari wa 19 anasema niangalie e Bwana ukasikilize sauti ya wanaoshindana nami.
Niangalie Bwana ukasikize sauti ya wanaoshindana nami.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema?
Je, kweli kabisa mimi nimekuwa nikiwaombea. Moja ya kesi ya Yeremia hapo ni kwamba amekuwa akiwaombea, amekuwa akiugua kwa ajili yao, anawatakia mema na wao wanamtakia mabaya. Mungu anasema, je, ni kweli nastahili kulipwa mabaya ukilinganisha na mema niliyowatendea? Haiwezekani.
Maana wameichimbia nafsi yangu shimo.
Kwenye yale anasema tumpige kwa ndimi zetu, walikuwa wanamchimbia shimo. Wameichimbia shimo nafsi yake. Tuone mstari unaofuata.
Anasema kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuze ghadhabu yako isiwapate.
Ehe, kumbuka nilivyosimama mbele zako niseme. Tuende mstari wa 21 sasa. Yeremia amekasirika.
Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa.
Kwa sababu hiyo watoe watoto wao waone nini?
Njaa.
Njaa. Maana yake watoto wao wapigwe na njaa. Na wewe sema pia watoe watoto wao wapigwe na njaa katika jina la Yesu.
Watoe watoto wao wapigwe na njaa.
Ehe.
Anasema uwatoe nguvu za upanga ziwapate,
Bwana Yesu atoe nguvu za upanga ziwapate katika jina la Yesu.
wake zao wafiwe na watoto wao,
Wake zao wafiwe na watoto wao katika jina la Yesu.
na kufiwa na waume zao,
Na kufiwa na waume zao katika jina la Yesu.
wanaume wao wauawe, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani, kwa upanga vitani.
Wanaume wao wauawe katika jina la Yesu. Na vijana wao wapigwe kwa nini? Kwa upanga vitani.
Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao,
Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao.
hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla.
Bwana utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla.
Amen. Anasema kwa maana wamenichimbia shimo waninase,
Lengo ni wamenichimbia shimo waninase. Na walichimba shimo kwa njia gani?
nao
Kwa ndimi zao.
ni sawa
Taisoma kwa muda wako.
sawa.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako. Baba, ninawabariki katika jina la Yesu. Natamka kuanzia sasa kila mashauri ya waovu juu ya maisha yao hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Kama umefuatilia maombi haya na haujampa Yesu maisha yako, natamani umpe Yesu maisha yako sasa, kwa sababu moja ya njia ya kushinda uovu ni kumshinda Shetani kwanza, ambaye ndio chanzo cha kila uovu, na kuishinda dhambi. Na njia rahisi ya kuishinda dhambi na njia pekee ya kuishinda pia dhambi ni kumkubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndo atakayeiondoa dhambi ndani yako, ndio atakayekupa pia msamaha wa dhambi, na ndio atakayekupa nguvu ya kushinda dhambi. Hapo ulipo, omba pamoja nami kutoka ndani ya moyo wako maombi haya kwa kumaanisha. Sema: Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unitakase kwa damu yako ya thamani. Takasa mwili wangu, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu.
Takasa mwili wangu, takasa nafsi yangu, takasa roho yangu.
Kuanzia sasa nimekugeukia wewe ili nisiaibike, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa kugeukia wewe ili nisiaibike, kwa jina la Yesu.
Naomba Bwana Yesu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniondolee kila hatia kwa sababu ya makosa na dhambi nilizowahi kuzitenda.
Naomba Bwana Yesu ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniondolee kila hatia kwa sababu ya makosa na dhambi nilizowahi kuzitenda, na kuanzia sasa uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Na kuanzia sasa uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Amen.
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 Amen, amen.
Wewe ambaye umeomba pamoja nami na umefanya maamuzi ya kuokoka, na tamani utumie mawasiliano haya ya simu kwa ajili ya kunipa taarifa yako ili uweze kusaidiwa kukua kiroho. 0759 62 56 73. Na hapa sio mwisho wa haya maombi. Mimi nilichokifanya nimekupa tu mwanga au mwangaza wa jinsi unavyotakiwa kuomba. Kwa hiyo unatakiwa kuchukua muda uombe.
Sindana, sindana, pigana, ng'oa, angamiza, chinja, katakata, fanya kila unachoweza mpaka ya mashauri mabaya yameharibiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen.